Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza hapa nabudi kumshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kutujalia asubuhi hii tukawa tuko katika hali ya amani. Mimi kwa jina naitwa Maalim Khamis Juma, ni kiongozi au mwalimu mkuu wa madrasa ya Ashabul Janna iliyopo Wesha maeneo ya Bangalo. Ndugu zangu Waislamu, tuko hapa katika madrasa hii mpya ambayo kwamba tunaijenga na tunamshukuru Allah kwa kutufikisha hapa, na pia tunashukuru wale wafadhili ambao kwamba wadogo wadogo waliotusaidia, ni kwa wazazi, mchango wa wazazi, mtu mmoja mmoja alikuwa na nondo, alikuwa na gari ya jiwe, alikuwa na kokoto. Tumepokea alhamdulillah, na tumefikia hatua hii tuliofikia, na hapa sasa tunahitaji ambao kwamba ni maezekaji, ni bati, tupate bati tuwezeke, ili watoto wetu wapate pahali pa kukaa. Mbele yangu nilikoelekea huku kuna madrasa ni kongwe ambayo kwamba iko ndani ya hatari kwamba watoto hawakai tena, ila isipokuwa watoto sasa tunaweka katika msikiti, na kweli watoto udhibiti wa kuwadhibiti kwamba wasiharibu katika msikiti ni mdogo, hatuwawezi, lakini hatuna budi tufanye nini? Watoto tunawaweka katika msikiti hivyo hivyo, wanachafua, jamii inalalamika, lakini kwa kuwa nalo ni jambo la kheri tunakubaliana hivyo hivyo tu. Kwa hivyo tunaomba msaada wenu kwa wale ambao kwamba wana uwezo wa, basi tupate bati moja mbili, mwenye mbili, mwenye zote, mwenye maarifa maneno, mwenye jamaa yake ambaye kwamba ajua huyu nikimwambia kwamba kuna madrasa hii inahitaji bati ndio naweza kupata, basi inshallah twaomba fanyiwe msaada ndugu zenu Waislamu wenzenu tuliopo katika kijiji cha Wesha. Hali ni ngumu sana, hiyo tuliofikia ni juhudi tu ya wazee na wafadhili wadogo wadogo tukafikia hapo, lakini tumeganda na hatuoni nini tufanye. Kwa hivyo tunaomba misaada yenu ili tukamilishe, kwani hili jengo kila mwenye kutia chake, basi inshallah biiznillah Mwenyezi Mungu ataenda kikuta mbele ya Allah kwamba kinamsubiri kile chokitia, na kila mmoja atajuta kwamba wengine watajuta kwamba nimetoa kidogo, wengine watajuta wale bakhili kwamba mimi sikutoa. Lakini hii ni sadakatul jaria, na sadakatul jaria inaendelea. We hata kama hupo wakati umetoa chako, basi faida zake unazipata mpaka tuhakiki kwamba hii madrasa haipo tena ulimwenguni na waliosoma hawapo tena. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zetu Waislamu msaada wa kuwezeka jengo limetushinda kwa ufupi, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindwa, na wakati Waislamu tuko, basi bila shaka msaada wenu utapatikana na tunaohitaji. Upande wangu wa kulia huku kuna maeneo ya matundu ya madrasa matatu, na upande wa kushoto kuna matundu ya madrasa matatu vile, kwa sababu hii madrasa sio ndogo, tulihitaji kwamba tuanzishe pengine mpaka watu hifadhishe, ndio kazi yetu kuhifadhisha, tunasomesha hata ilmu vitabu vidogo vidogo, lakini tulikusudia tuzalishe maulama kutoka katika madrasa hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, msaada wenu mtakaotusaidia sisi, tunahitaji tupate hili jengo la juu, kwa sababu huko nje kuko sehemu nyingine tunahitaji mpaka nyumba ya mwalimu, lakini kwanza tunataka hapa angalau watoto wapate pa kukaa, hata kama hatutotengeza hii madrasa vyumba, lakini tuwe tumeezeka watoto wapate pa kukaa, ili tuusalimishe na ule msikiti kule, kwamba usichafuliwe mtoto, hatuna uwezo wa kummiliki. Watukufu wa Kiislamu, hichi ni kilio chetu tunachokileta kwenu, kwa ndugu zetu nyinyi Waislamu wenzetu. Kwa yoyote ambaye kwamba ana msaada wake anauona wa kutusaidia sisi tunahitaji bati moja sisi twapokea, mbili, tatu, miti twapokea, maneno mazuri twapokea, kwamba sadaka si lazima utoe chochote, hata maneno mazuri. Na Mwenyezi Mungu asema kwamba ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, na yale mavitu vyenu mnavyovitoa vizuri vizuri mtakwenda vikuta kwa Mwenyezi Mungu vimetangulia na vinawasubiri. Hizo ni sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hadharau chochote, kila kitu anakihifadhi na kila kitu atamlipa kwa mujibu wa namna alichotoa. Ukitoa kidogo basi utapewa kiasi chako hicho, na ukitoa kikubwa utapewa hivyo. Lakini kwanza sema innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kila jambo linatamania wewe, hata kama huna uwezo wa kutoa, basi hata hiyo nia weka kwamba mimi nataka nipate na mimi nipeleke katika hili jengo. Halafu tanbihi, tunahusia ndugu zangu Waislamu kwamba mtakapotoa usijetoa kwamba na wewe uonekane kwamba umetoa. Toa kwa ajili ya Allah, kwamba ili upate malipo sahihi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Jengo hili tumelianzisha mwanzoni mwa mwaka 2023 mpaka leo 24 tumekwama kimaendeleo ya kulimalizia juu. Kwa hivyo tunaomba kama kuna wahisani wafadhili waweze kutufanikisha jengo hili ili kulimalizia na kupata maendeleo yake kwa watoto waliopo hivi sasa na baadaye.
Kiukweli nguvu zilizotumika ni kubwa mpaka hapa tulipofikia, na saa hizi tunahitaji nguvu kubwa zaidi, na nguvu kubwa tunayotaka hapa ni kuwezeka. Kwa hiyo tunaomba wafadhili mbalimbali wajitokeze na watoe nguvu zao ili kuweza kutumalizia jengo letu hili, ili watoto wetu wapate kujisomea, kwa sababu saa hizi watoto wetu wanasoma kwenye msikiti. Kwa hiyo tunaomba wafadhili mjitokeze kwa wingi ili mtusaidie ili kuweza kulimaliza jengo letu hili. Inshallah kwa uwezo wa Mungu na nyinyi atakulipeni kwa fadhila zenu mtakazotoa.
Kwanza tumeanza kujenga katika ujamii wetu wa kijiji, udhaifu wetu tukafanya maarifa mpaka tukafikia lengo, tukaianza, baadaye tukapata msaada wa watu mbalimbali kutusaidia, tukaenda hatua baada hatua, hatua baada hatua, hatua baada hatua, mpaka tukafikia sehemu nzuri sana. Sasa hizi tumefikia hatua ya kumalizia kuwezeka na kupata usafi wa ndani tupate kuihamia. Lakini hapa saizi ukweli kila mmoja tumekwama. Hichi kitu ni kila Muislamu kimemhusu. Sasa ninawaombeni kutokana na kuweka watoto wetu mule wanatuchafulia msikiti. Sasa huu msikiti wetu kuweka watoto tunaona ni kinyume nyume. Nia na madhumuni ni kuwatua watoto wetu hawa na kuwaleta humu katika madrasa hii tuliyojenga. Sasa tunaomba misaada ili tupate kuimalizia kuiezeka na kuitengeneza ili watoto wapate kuhamia na kukaa humu katika hii madrasa hii mpya. Lakini ndio tumefikia hapo kutokeana na tumeganda. Sasa kila mwenye uwezo tunaomba atusaidie na tuweze kuimaliza madrasa yetu na tupate lengo letu lilokusudia Waislamu.